Mwalimu mkuu mmoja katika shule moja ya msingi ameuawa kwa kupigwa risasi na majangili katika wadi ya Saimo Soi, eneo bunge la Baringo Kaskazini, katika shambulizi la majangili mapema leo asubuhi.
Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo Julius Kiragu alithibitisha kisa hicho na kumtambua marehemu kuwa Thomas Kibet aliyepigwa risasi na kufariki papo hapo.
Kibet alikuwa ameabiri pikipiki akiwa na mkewe na mwanao wakielekea katika shule ya upili ya Kipcherere kwa hafla ya shule walipovamiwa na majangili katika eneo la Namba.
Mkewe na mwanawe wanatibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Marigat. Huku hayo yakijiri, taarifa ambazo hazijathibitishwa zinaashiria kwamba afisa mmoja wa polisi alipigwa risasi na kuuawa alipovamiwa na majangili katika kituo cha polisi cha Chesuman katika kaunti ya jirani ya Elgeyo Marakwet.
Last night, some few criminals went and attacked a police station and killed a police officer. Hao wakora, rais ameanza kuangamiza at a very high note. Saa hii kuna mmoja atie kwa sababu ameogopa askari wengi Kerio Valley, akaenda kuua mwalimu pale Baringo, mwalimu mwenye hata haoni. Tunataka tuambie rais, ile mbio umenyorosha hawa, the bandits are now running helter skelter.
Hii shida yetu ya usalama imekuwa kero kubwa sana, haswa kwa sisi na viongozi wa kutoka sehemu hii, kutoka Baringo, Elgeyo Marakwet. And Mheshimiwa Waziri Kithure Kindiki has given me additional assurance that the fight against banditry will be vicious and will be merciless on these bandits, and we will scorch them out of these hiding places.